Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya mtazamaji pamoja nawe msikilizaji wa Kankono Media. Hivyo nachukua nafasi hii kukukaribisha kwenye wasaa huu wa habari zilizotufikia. Jina langu ni Ipyana Isaac Mwanyasi. Tukianzia moja kwa moja nchini Irani ambako kuna habari inasema kuwa hatutaki vita ila tuko tayari kuishambulia Israeli. Rais wa Iran Masoud Pezeshkian amesema kuwa vikosi vya jeshi vya Iran viko tayari kushambulia ndani ya Israeli. Akizungumza na Al Jazeera siku ya Jumanne, Julai 22, Bwana Pezeshkian alisisitiza kwamba kutilia maanani mpango wa nyuklia wa Iran kuwa umekamilika ni kitu cha kufikirika, kwa kuwa kwa maoni yake yeye mwenyewe mpango wa nyuklia wa Iran uko katika akili za wanasayansi wa nchi hiyo na sio kwenye vituo vya nyuklia. Kwa mara nyingine, Rais Pezeshkian alisisitiza misimamo ya nchi yake kuhusu yake ya kurutubisha madini ya uranium na mpango wa nyuklia. Rais huyo wa Iran aliiambia Al Jazeera kuwa Israeli imetushambulia, lakini Iran pia imeshambulia Israeli kwa nguvu kubwa, ingawa Israeli haitangazi uharibifu uliosababishwa na mashambulizi ya Iran ndani ya Israeli. Bwana Pezeshkian pia alisema kuwa sababu kuu ya kuingiliwa kijasusi katika ngazi za juu zaidi za kijeshi za nchi hiyo, ambayo pia anakubali, ni kutokana na matumizi ya Israeli ya teknolojia na uwezo wa Marekani. Haya ni mazungumzo ya kwanza kati ya rais wa Iran na Al Jazeera baada ya shambulio la kombora la nchi hiyo kwenye kambi ya Marekani ya Udeid nje kidogo ya mji wa Doha. Na kuhusiana na shambulio hilo, Bwana Pezeshkian kwa mara nyingine alisisitiza msimamo wa nchi yake kwamba Iran haikuwa na nia ya kuishambulia Qatar. Na sasa tuelekee huko nchini Marekani ambako kuna habari inayosema kuwa utawala wa Trump wajiondoa kutoka UNESCO. Utawala wa rais wa Marekani Donald Trump umetangaza Jumanne kwamba utajiondoa tena kutoka kwa shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO, hatua iliyotarajiwa ambayo inaonyesha Marekani ikijiondoa zaidi kutoka katika mashirika ya kimataifa. Uamuzi wa Marekani kusitisha ufadhili na kujiondoa UNESCO unakuja miaka miwili baada ya utawala wa Biden kujiunga tena kufuatia hali ya kutatanisha ya kujiondoa kwa kipindi cha miaka 5 kulikoanza wakati wa muhula wa kwanza wa Rais Donald Trump. Ikulu ya White House ilitaja sababu zake kama ilivyokuwa mwaka 2018, ikisema inaamini kuhusika kwa Marekani sio kwa maslahi yake ya kitaifa na kushutumu shirika hilo kwa kuendeleza matamshi yanayoipinga Israeli. Uamuzi huo ambao hautaanza kutekelezwa hadi Desemba 2026 utakuwa pigo kubwa kwa shirika hilo linalojulikana kwa kuhifadhi urithi wa kitamaduni kupitia mpango wake wa maeneo ya urithi wa dunia wa UNESCO ambao unatambua maeneo muhimu kwa ajili ya kutunzwa. Shirika hilo pia huwezesha elimu na sayansi kote ulimwenguni. Tukiendelea kusalia huko huko nchini Marekani, kuna habari nyingine inasema kuwa Obama na Trump watupiana maneno. Rais wa sasa wa Marekani Donald Trump amemshutumu rais wa zamani Barack Obama kwa uhaini, akidai alipanga kuhujumu muhula wake wa kwanza wa urais kwa kumhusisha na madai ya Urusi kuingilia uchaguzi mkuu. Walijaribu kuiba uchaguzi. Trump alisema maneno hayo katika ikulu ya White House akidai Obama alitaka kuhujumu ushindi wake wa uchaguzi wa mwaka 2016 dhidi ya Hillary Clinton. Msemaji wa Barack Obama amejibu tuhuma hizo akiita jaribio hilo ni jaribio dhaifu la kuwavuruga watu. Aidha, Rais Trump alinukuu ripoti kutoka kwa mkurugenzi wa ujasusi wa kitaifa wa Marekani Tulsi Gabbard wiki iliyopita ambayo inamshutumu Obama na timu yake ya usalama wa taifa kuandaa mapinduzi dhidi ya Rais Trump, ripoti ambayo chama cha Democratic kimesema ni ya uongo. Maoni ya Trump ya Jumanne yalikuja wakati akikabiliwa na maswali kutoka kwa waandishi wa habari kuhusu mnyanyasaji wa kingono marehemu Jeffrey Epstein ambaye alijiua gerezani mwaka 2019 akisubiri kesi. Utawala wa Trump umekuwa chini ya shinikizo la kutoa habari zaidi kuhusu Epstein. Kwingineko ni huko ukanda wa Gaza ambako zaidi ya mashirika 100 ya misaada yanasema baa la njaa linaelea kote Gaza. Zaidi ya mashirika 100 ya kutoa misaada ikiwa ni pamoja na Save the Children na Médecins Sans Frontières yametoa taarifa ya pamoja ya kutisha juu ya kile wanachokisema ni baa la njaa kuenea kote Gaza. Taarifa hiyo inasema kuwa Wapalestina wamejipata katikati ya matumaini na huzuni wakingojea usaidizi wa kusitishwa mapigano, lakini badala yake wanaamkia hali mbaya inayozidi kuzorota sababu ya njaa. Israel imekiri kupungua kwa kiasi kikubwa cha misaada inayowafikia raia wa Gaza, lakini maafisa yake wamesema kuwa chakula hicho kipo na badala yake wakaelekeza kidole cha lawama kwa mashirika ya kutoa misaada kwa kushindwa kufikisha chakula hicho kwa raia. Aidha, kwa upande wao mashirika ya misaada kwa muda mrefu yameripoti changamoto za kuratibu njia salama na Israeli za kusambaza misaada hiyo. Katika siku za hivi karibuni, Wizara ya Afya inayoendeshwa na Hamas imeripoti makumi ya vifo vya hivi majuzi kutokana na utapiamlo, huku mashirika hayo yakisema mamia ya watu wameuawa wakitafuta msaada katika kipindi cha miezi miwili iliyopita. Mwisho wa habari. Ipyana Isaac Mwanyasi, Kankono Media.